Kwamba serikali imetangaza kupunguzwa kwa bajeti ya wafanyakazi wa zamani wa serikali waliostaafu akiwemo aliyekuwa rais wa nne Uhuru Kenyatta na aliyekuwa waziri mkuu wa zama Raila Odinga kama sehemu ya kupunguza matumizi ya fedha za umma. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura aidha ameutetea mswada wa fedha mwaka 2025 akieleza kwamba ni muhimu sana kwa udhibiti wa kiuchumi wa nchi.
The monies that are being reduced from 371.46 million to 276.85 million, a reduction of 94.6 million, is a normal budget cut. And it's not just affecting him. Also, Right Honorable Raila Odinga, his PACs have been reduced by about 23 million, yeah, from 87.2 million to 63.7 million. So we are not talking about one individual. Also, for Moody Awori, has lost 20 million shillings to run his secretariat budget from 74.2 million to 53.9 million. And also, former Vice President Kalonzo Musyoka, the 10th Vice President, I think, also has actually been slashed. The money has been slashed from 81.36 million to 52.9 million.